Hadithi ya 1015 ndiyo? Anna rajulan, hadithi ikipokewa na Amr ibn Shuaibi an abihi an jaddihi. Kwa watu wa mustalahul hadithi, hadithi hiyo wanaiita muanan, na wakati mwingine hadithi za anan wanazisema nyingi zao kuwa ni dhaifu. An Amri ibn Shuaibi an abihi an jaddihi radhiyallahu anhum. Fahari kubwa kwamba huyu bwana Amru ni swahaba, baba yake ni swahaba, babu yake ni swahaba. Hiyo ni neema kama ilivyokuwa kwa mzee Yusuf alayhi salam, mwenyewe ni mtume, baba yake ni mtume, babu yake ni mtume, baba wa babu yake ni mtume. Neema hizo? Nurun ala nur, subhanallah. Tayib, akatwambia katika hadithi hii tuliyoisoma, anna rajulan, yuko bwana mmoja, taana rajulan biqarnin, alimtoboa mwenzake kwa pembe, fi rukubatihi, katika goti lake. Fajaa nabia, huyo aliyetobolewa akaja kwa bwana mtume kupeleka kesi. Hakukuwa imejengwa mahakama kwa wakati huo kutokana na mazingira, lakini bwana mtume ilikuwa ndiyo mahakama yenyewe na yeye ndiyo hakimu mwenyewe, au msikiti wa bwana mtume ndiyo mahakama yenyewe na yeye ndiyo hakimu mwenyewe. Kwa hivyo alikuja moja kwa moja kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, huyo bwana akamuomba bwana mtume, nimeumizwa na fulani, akidini, naomba unichukulie kisasi changu. Tumeshasomeshwa na Qur'ani juu ya uhalali wa kutaka kisasi. Akidini. Faqala, mtume akamjibu, nimeshakubali kwamba unayo haki hiyo ya kuchukua kisasi, lakini hata tabraa, ngojea kwanza mpaka upone. Huyu bwana kwa hatua ya mara kwanza inaelekea alikubaliana na muongozo wa kiongozi wetu, lakini kama unavyojua, unapotoka sehemu kama hiyo ukienda mtaani utakuja kupona hapo, itakuwa haijulikani. Akajazwa maneno tele yule bwana. Thumma jaa ilaihi, akaja tena baada ya muda kwa bwana mtume. Faqala, akasema, akidini ya Rasulallahi, kila nikikaa moyo wangu naona na yeye nimlipizie. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam faaqadahu, akamchukulia kile kisasi kwa yule bwana na yeye kutobolewa na lile pembe katika futi lake. Thumma jaa ilaihi, baada ya muda, tunasema siku zote atfu ikija kwa thumma inakuwa muda mrefu? Thumma inakuwa muda mrefu, ama wau haionyeshi hata nani katangulia. Mwenyezi Mungu anatuambia huwa alladhi khalaqakum wa khalaqa alladhina min qablikum, yeye amewaumbeni nyinyi na amewaumba waliotangulia kabla yenu. Katika ile khalaqakum wa hapaonyeshi kwamba tulitangulia kuumbwa sisi, kwa sababu wamekuja kutajwa usoni wale wa kabla yetu, wala haimaanishi kwamba waliumbwa wao alafu tukaumbwa sisi, kwa sababu katika wao hakuna taaqibu. Ukisema jaa Zaidun wa Amrun, Haina maana alitangulia kuja Zaidi akaja Amr. Wewe msemaji tu umepangilia kusema, umeanza huyu alafu ukamtaja huyu. Lakini atfu ikija kwa fe, ukisema jaa Zaidun fa Amrun, maana yake ni lazima huyu uliyemtaja mwanzo ndiyo aliyekuja mwanzo. Na hivyo ndivyo alivyotuelekeza Bwana Mtume, idha kabbara al-imamu fakabbiru. Idha kabbara al-imamu, imamu akileta takbiratul ihrami, na nyinyi maamuma sasa ndio mulete takbiratul imam, ile takbiratul ihram. Hapo siku za kati, miaka miwili mitatu, watu walikuwa wanafukuzana na imam katika takbiratul ihram, wakiambizana kwamba fadhila ziko kukimbizana na imam katika takbiratul ihram. Hapana, aliyetusomesha Bwana Mtume na aliyetuagiza kwa kutwambia sallu kama raaitumuni usalli, anasema idha kabbara al-imamu, maana yake kashasema Allahu akbar, ndio kabbara al-imamu hapo, eh? Hawi kabbara al-imamu wakati yuko njiani Allah ala, a. Shafahamu, haambiwi mtu kaswali mpaka atoe salamu ya kutoka katika swala. Haambiwi mtu kaleta takbiratul ihrami mpaka afikere ya mwisho ya akbar. Kwa hivyo idha kabbara al-imamu, imamu akisema Allahu akbar, si ndio? Ndio fakabbiru. Sasa na nyinyi anzeni, mnajizoazoa mpaka ukileta takbira mmetofautiana na imamu. Tumefahamiana? Alafu iko atfu ya thumma. Thumma inachukua muda mrefu, inaweza ikawa siku, masaa, miaka 10, miaka mingi. Shafahamu eh? Ehe. Kwa hivyo anatuambia hapa thumma jaa ilaihi, akaja tena baadaye, faqala, akasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, baada ya kupona arajtu, nimeshakuwa mimi mlemavu wa mguu, nimekuwa mlemavu wa mguu, natupia mguu wangu nachechemea. Faqal, Mtume akamjibu sahaba wake, kad nahaituka, wewe nilikukataza, faaswaitani, ukawa hukunitii, ulisikia maneno ya watu eh? Ibni Abbasi siku moja alijiliwa na mtu amemuacha mkewe talaka tatu kwa pamoja, alafu anamuuliza vipi Ibn Abbasi kuhusu talaka tatu za pamoja? Anamwambia ingelikuwa moja au mbili, alhamdulillah, lakini wewe umemuasi Mola wako kwa kuandika talaka tatu za pamoja, alafu unakuja kuniuliza mimi ni kujibu nini? Huna pa kutokea, kwa sababu umeiacha nafasi aliyokupa Allah. Ile kuacha talaka moja maana yake ukae ujiulize, shafahamu eh? Na yule mwanamke pia akikaa pale ajiulize. Ndio maana yake, usibebwe na maghazabu na majazba. Majazba hayatengenezi. Tayib, umeniasi fa abadaka Allahu, kwa hivyo Mwenyezi Mungu akakuweka mbali na hiyo haki ambayo wewe unaitaka leo. Wabatala arajuka, na imebatilika ile haki ya ulemavu wako kupata haki. Ushafahamu eh? Kwa sababu kisasi kishapita. Rawahu Ahmad wa Daraqutni Wa uilla, hii hadithi imetiwa illa bil irsal, kwamba ni hadithi mursal, lakini pamoja na umursali wake darajatul hadithi alhadithu sahihun. Tumefahamiana? Haya tunayasoma leo, haya tunayasoma katika zama zetu za leo, wakati ambapo haya makosa yanayoitwa ya jinai bado yapo yanaendelea, lakini hukumu za makosa ya jinai katika zama zetu sio hizi tunazozisoma. Tuna faida gani kuzisoma hukumu hizi, sheria hizi? Hizi tuna faida nazo kubwa. Sisi ni Waislamu, hizi ndiyo hukumu na ndiyo sheria. Kinyume na hukumu hizi hakuna sheria nyingine, hata ipambwe iitwe sheria, hata apambwe mtu aitwe mwanasheria, lakini nje ya hukumu hizi hakuna sheria nyingine. Mtu anaweza akaja aseme hizi ni suala la dunia. Suala la dunia, aliyetupeleka duniani, aliyeiumba hiyo dunia, alituleta na mfumo kamili. Anamuhusia mtume wake, thumma ja'alnaka ala shari'atin, tumekujaalia wewe kuwa katika chombo kinachoitwa sheria. Yani ukiichukua ala kwa maana yake ya isti'la, Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule bwana sheria amefanywa kama ngamia. Kwa hivyo mtume asafiri na sheria kila anapokwenda, kila analolifanya, maana yake awe analifanya kwa kuzingatia sheria ya Mwenyezi Mungu. Ukiigeuza ala ukaifanya katika maana ya fi adharfia, kwamba mtume amezungukwa maisha yake yote amezungukwa na mfumo aliyouleta Mwenyezi Mungu unaoitwa sheria. Tukizungumza maana ya fi adharfia, mtume hatakiwi kutoa hata kidole kitakachoishi nje ya sheria. Na ikiwa mtume hatakiwi hivyo, na sisi wafuasi wake kadhalika tuko ndani ya chombo kinachoitwa. Sasa huku kujitoa, kujifanya hatufahamu, tutakwenda kufahamu siku ya siku kwamba kumbe tulikuwa tumekosea sana. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Tukizungumza sheria, hakuna taasisi, hakuna kikundi, hakuna wasomi wanaoweza kutengeneza sheria. Hakuna mlango huo. Huo ndio ukweli na hiyo ndiyo haki, na watu wote wanajua. Bali mpango wa kutengeneza sheria ni kama atakavyosema aya Mwenyezi Mungu atakavyotufahamisha, minal amri, anamwambia fattabi'iha, maisha yako yote. Hii ni amri, wal amru yaktadhi alwujuba. Maisha yako yote unatakiwa uishi na sheria ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha. Tumefahamiana eh? Alafu akaleta katazo, nahai, kwa sababu Mungu anajua kuna watu watakuwa wanaongozwa na matamanio yao, hawazitaki sheria za Mungu kwa sababu zinawazuia matakwa yao. Akamwambia mtume wake, anatuambia na sisi Waislamu, aliye Muislamu yoyote anaamini kuwa yeye ni Muislamu, anaambiwa maneno haya yepi? Wala tattabi'i ahwaa. Ziko sheria zitakazotungwa kwa matamanio ya watu. Tunaamua mara hii nguruwe yawe halali, tunaamua mara hii pombe hii iwe halali, Tunaamua mara hii mwanamke kutembea uchi halali. Watapatikana watu hao duniani Muhammad. Wala tattabi'i ahwaahum, hayo ni matamanio, na kwa maana hiyo usifuate matamanio yao. Sawa, innahum lan yughnu anka minallahi shay'a, siku ya Kiyama hawatakuokoa hawa. Maana yake wenye kufuata sheria zinazotokana na matamanio yao, hao ni watu wa motoni. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo sisi wacha tusome sheria zetu, wacha tusome dini yetu. Mungu akituwafikisha akashuka Nabii Allahi Isa mwaka 2023, dola itakayosimama katika dunia ni Daulatul Islam. Sheria zetu, inawezekana Bwana Mmanga akawa kadhi wa mambo sasa. Umefahamu eh? Tai,